Katika maisha ya mwanadamu. Maisha yetu ya leo yamejaa vurugu na taabu, vurugu na shida. Watu wanakata tamaa, watu wanauana, watu wanakatana hata mapanga. Ni kwa nini? Kwa sababu ya ubinafsi. Na Kristo alishuka katika mto Yordani kuondoa ubinafsi kati ya maisha ya mwanadamu ili maisha yetu yaweze yakaunganika na Mungu. Na anatuonyesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu hana ubinafsi. Aliruhusu mwana wake mpendwa aje aishi katika maisha yetu ya dhambi, ashiriki katika maisha yetu ya ubinadamu, ili aweze kutuunganisha na Mwenyezi Mungu. Na ni kujitambua kwamba sisi ni wanyonge, sisi tunao ulemavu wa aina yake ambao tunahitaji Yesu aje kwetu atuponye. Lakini ulemavu mkubwa uliondolewa na ubatizo. Neema na baraka za ubatizo ni njia mojawapo ya uhusiano moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi tulipopokea uhusiano huu wa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, tuutunze. Wengi wetu hatuutunzi ule uhusiano, bali tunauvunja siku baada ya siku kwa kujikita zaidi katika mambo yetu ya kibinadamu na kumsahau Mungu, kusahau kuishi imani yetu, kusahau kuishi matendo yetu ya ukarimu, matendo yetu ya wema kati ya jamii zetu, ndugu zetu na marafiki zetu. Na hivi basi Kristo leo anatupa wito kwetu sisi tujinyenyekeshe, viongozi wajinyenyekeshe, tuweze tukaingia na tukajishusha chini ili tuweze kusikiliza kilio cha wengine, tuweze kusikiliza changamoto za wengine, ili changamoto zetu na za wengine tuweze tukaziunganisha pamoja katika fumbo la Utatu Mtakatifu, ambapo leo pia katika ubatizo huu unatukumbusha fumbo la Utatu Mtakatifu. Yesu alipoingia katika maji ya mto Yordani, Roho Mtakatifu alishuka na akamtangaza wazi kuwa yeye ni mwana wa Mungu mpendwa ambaye amependezwa naye. Na hivyo basi akatukamilishia lile fumbo la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mbingu zilipofunguka, Baba alinena kupitia Roho Mtakatifu na akionyesha kwamba hapa kunaye mpendwa wake, na mpendwa huyo wa Mwenyezi Mungu ni Kristo tunayemwishi katika ubatizo, tunayemshiriki katika Ekaristi Takatifu na tunayeongea naye kupitia maandiko matakatifu. Na hivyo basi, ndugu zangu, tunahimizwa tudumu daima kukumbuka ubatizo wetu ni muunganiko wa Mwenyezi Mungu, ni muunganiko wa Utatu Mtakatifu unaoishi ndani yetu kwa imani ya kukiri na kukubali ubatizo. Na hivyo tunavyoishi katika imani hiyo na ubatizo huo tulioupokea, pia tunaishi ndani ya Utatu Mtakatifu ambao Baba tunaongea naye na tunampokea katika kusoma neno, maandiko matakatifu. Kristo tunamuishi katika sakramenti na Roho Mtakatifu anatembea nasi kutupa nguvu daima ya kuishi imani yetu, ya kumkiri Kristo, ya kukiri.